Mimi kwa majina naitwa Yambona Ahmadi. Niko katika kipindi hichi kwa kumshukuru Mama Samia kwa tuwe, yani wanafunzi, yani ule muda ule uongezwe. Maana nacheza na top 10. Yes, nimesema kwa jitihada za Mama Samia atakazozifanya kuzungumza kwamba ndio anatembea kwa mguu. Nitazingatia kazi yangu. Mama ntilie. Nilijisikia vizuri sana sana tu. So
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Kwa sasa wanaume wote Tanzania tupo chini ya mwanamke. Hapa namzungumzia rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Kwako wewe kama mtoto wa kike mwenye matamanio pia kufika sehemu kubwa katika ndoto zako, una lipi la kuweza kumzungumzia mama yetu?
Mi Mama Samia kwa upande wangu namzungumzia kama rais wangu. Anajitahidi kwa yani kuelimisha jamii, mambo mbalimbali tu ya kiserikali anajitahidi.
Siku ya kwanza unasikia kwamba Mama Samia anaapishwa rasmi na kuwa rais, ulijisikiaje ukiwa kama mtoto wa kike?
Nilijisikia vizuri sana sana tu. So kidogo.
Sana. Okay, sawa. Lakini mpaka hapa tulipofikia kwa sasa, jitihada za rais wetu Mama Samia Suluhu unazionaje?
Jitihada zipo, tunaziona vitu vingi tu.
Naona kaweza kutoa vipaumbele haswa pia kwa upande wa watoto wa kike. Wewe binafsi yako katika masomo yako, mara tu baada ya kuweza kumuona mama yupo madarakani, katika elimu yako kitu gani ambacho kiliongezeka ghafla?
Kitu kilichoongezeka kwa upande wangu naona yani ana jitihada. Nimeona kwamba kwa upande mwingine nimeona wazee wanashughulikiwa sana katika vituo vya afya.
Mwanamke yote huwa anakaa na ndoto zake kichwani kwamba nikifika hatua fulani nitafanya hivi, nitafanya vile, nitafanya vile. Kipindi yupo hayati Magufuli, nadhani ulikuwa na ndoto zako kwamba mimi kutokana na mzee yuko madarakani na mwenendo wake, basi mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Sasa hizi yupo mama, kwa malengo yako ya sasa hapo baadaye ni yapi ukimtegemea Mama Samia Hassan Suluhu?
Mi malengo yangu kuja kuwa mwanasheria.
Kwa nini umechagua kuwa mwanasheria?
Naipenda, yani tangia nipo mdogo.
Okay. Kwa na unadhani kwamba utabezi katika sehemu gani kwa ajili ya kuweza kuchangia kukuza taifa la Tanzania?
Yani kwa kuchangia hapo ni kusoma tu kwa bidii, kuwa na moyo, yani usikatikati tamaa ovyo. Unajua unatakiwa usome kwa bidii.
Kuna wengine kwamba wanatumia nafasi zao mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwadidimiza wengine. Wewe ndo kama umefanikiwa na ukawa mwanasheria, mambo gani ambayo utayafanya kwa ajili pia ya kuweza kulifanya taifa la Tanzania liweze kufika mbali?
Nitazingatia kazi yangu, nitaiheshimu na pia nitawasaidia wasiojiweza.
Okay? Kwa hapo ulipofika, umesema uko kidato cha ngapi?
Cha pili,
Cha pili. Okay, sawa. Kidato cha pili nadhani na ndio kidato pia cha mtihani sometimes, ndio hivyo, si ndio hivyo? Maana kuna form 2 na form 4 ndio madarasa ya mtihani. Umejipangaje?
kujipanga, nimejipanga vizuri kama ni mtihani, na mwanafunzi siku zote huwezi ukakaa kaa tu hivi hivi. Ndio hivyo.
Sasa leo juma ngapi?
Leo Ijumaa.
Leo Ijumaa. Ni mapumziko maana ndo naona uko hapa.
Ndio
Jumaa si siku ya shule?
siku ya shule, lakini tu naniliu nimetoka shule. Ila hii sio ya shule.
Umetoka shule. Na upo hapa kwa ajili ya kufanya jambo gani?
Namsaidia mama yangu,
Msema mamako. Na mama anadili na masuala gani?
mama ntilie.
Okay, sawa. Mama yako ndo naweza nikasema ni nguzo katika maisha yako. Una lipi ambalo umemwandalia mama yako kwa baadaye?
Siwezi kulisema kwa sasa hivi, maana unajua mafanikio yanakuja kwa wakati wake. Huwezi kuahidi kitu kabla hujafika katika level hizo.
Kuna changamoto zote ambazo unazipitia hapa katikati?
Changamoto zipo, usafiri shuleni mbali.
Kwamba kuna sometimes kama unatembea kwa mguu au inakuwaje?
Ndio natembea kwa mguu.
Na lolote ile labda ungependa kumuomba rais wetu Mama Samia aweze kulitenda kwa wanafunzi wenye changamoto kama yako, maana tumezungumzia changamoto moja tu, lakini inawezekana pia kuna changamoto nyingi sana tukiachana na masuala ya usafiri. Unamshauri lipi Mama Samia Suluhu aweze kulifanya ama aweze kulizingatia zaidi katika upande wa elimu?
Katika upande wa elimu mimi naizungumzia kwamba Mama Samia anatakiwa aende mashuleni aangalie majengo. Yaani hao mainjinia wao wanaenda kuangalia. Nimesema kwa jitihada za Mama Samia atakazozifanya kuzungumza kwamba mashuleni hivyo, yani panatakiwa pawe na nilio. Yaani sehemu iwe maalum ya kusoma, ni sehemu saa maalum ya kusoma, lakini pana changamoto nyingi. Kwa mfano ukienda pale shule ya Ali, na maana mimi nasoma shule ya Ali, ukienda yani madarasa na mitobo, yani ukiangalia chini sakafu imeisha, yani vumbi vumbi, yani hata ile mtu ukikaa hivi una nanili nguo inashika vumbi. Hata ukiwa unasoma hivi kuna waba viti na meza shuleni. Ndio ninachozungumzia mimi. Na vyoo, kuna nyufa, uhaba wa maji shule. Nazungumzia kwa upande huu.
Okay, sawa. Na kwa upande wako wewe ulishika nafasi ya kwanza mwisho
Nafasi ya kwanza kivipi?
katika matokeo yako? Yaani una kawaida ya kushika mwishoni, mwanzoni?
Katikati. Nacheza na tano.
Kama namba ngapi?
Siwezi kuzungumzia.
Zungumza tu, huenda tutapata mengine ya kuweza kupata hapa na pale.
Nacheza na top 10.
Okay, hongera sana kwa hilo. Kulingana na mazingira ambayo umeweza kunieleza, inawezekana kama kuna baadhi ya vitu vingekaa poa, ongeza hata kushika namba moja. Kwa upande wako wewe, labda kitu gani kikubwa ambacho kwamba yani ni tatizo ambalo likisoviwa basi inawezekana ukashika nafasi ya kwanza kuanzia sasa?
Muda wa kusoma. Alafu pia ninachozungumzia mimi ni yani shule. Tuwe yani wanafunzi, yani ule muda ule yani sijui nisemeje, uongezwe. Maana shuleni kwetu tunatoka saa 8, shule zingine tunatoka saa 10. Kama yani ni kazi imebaki, homework nini, mnaweza kukaa shule ule muda ukafanya. Sababu muda tunaotoka naniliu, yani ni mapema sana. Tunawahi kutoka tunaenda nyumbani.
Kweli kweli unapenda shule mpaka muda uongezwe, muda wa kusoma uongezwe. Yani hey, sawa. Kwa hiyo vitu hivyo vikifanyiwa, unadhani kwamba utashika zile top 3 ama namba moja kabisa, sio?
Ndio.
Neno moja kwa mama yako, kama anakutazama, kama anakuona, kama anakusikia.
Nampenda sana.
Neno moja kwa rais wetu Samia Hassan Suluhu,
Namshukuru kwa jitihada zake.
na lipi lingine ambalo nalishukuru zaidi?
Nashukuru wote walionitazama na kuzingatia kipindi hiki. Natoa shukrani zangu kwa wote.
Okay, mimi nataka nikupe mic hapa ushike mwenyewe, afu angalia kamera pale, ongea na Rais Samia Hassan Suluhu, lolote lile ambalo unatamani kumwambia.
Mimi kwa majina naitwa Mbona Ahmad. Niko katika kipindi hichi kwa kumshukuru Mama Samia kwa jitihada anazozifanya kwa wanawake wote, pia pamoja na watoto na wazee. Namshukuru sana Mama Samia anayoifanya, yani jitihada zake katika jamii. Wazee wakiwa wanaenda katika vituo vya afya wanahudumiwa kwa wakati maalum, na pia hawabaguliwi, wanaenda katika mstari. Namshukuru sana Mama Samia.
Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, tumefika mwisho. Kama utakuwa na lolote la kuongezea hapo chini, sehemu nzuri kabisa kwenda comment, basi dondosha comment yako, mambo yakae poa sana. Hii ni King Po TV, the best quality.